Aisha mke wa Mtume Muhammad. Kama wanawake leo mngeishi mfano wa mke wa Mtume, mfano leo tusingepana talaka. Naam. Siku moja Mtume alikuwa anarudi nyumbani, wanarudi nyumbani, amesindikizwa na Abubakar. Kama ulikuwa hujui, Abubakar ndio baba mzazi wa Aisha. Wakati wamefika nyumbani, wakamkuta Aisha analia machozi. Aisha alivyokuwa analia, anajua mwanamke uwe unatakiwa uwe tofauti. Ukilia mbele ya mme wako ni tofauti na kulia msibani. Nyinyi hamjui kilio cha kulia mbele ya mme wako ndio unaenda kulia msibani, cha kulia msibani ndio unakuja kulia mbele ya mme wako.
Kwani kuna
Leo nitawaambia, sema la ilaha illallah.
Vilio vinatofautiana?
Vinatofautiana.
Ehe, hebu tupe.
Na Aisha amefanya hivyo mpaka Mtume akasifu machozi ya Aisha.
Ha?
Akamwambia, ya Aisha, aluyunika kataswiri dumu kama taswiru nabii fi turabi tuqa.
Allah.
Aisha, macho yako anadondosha machozi utafikiri ni chemchemu inayopita katika udongo wenye kuteleza, kwa sababu alikuwa analia mbele ya mume anatenda haki. Wake zetu sisi wanazomea, hey, utafikiri wanafukuzwa.
Eh? Sio nalia ukawa unapiga honi.
Yaani ni mtihani, honi haieleweki, ni ya bodaboda au ni ya haisi au ni ya treni. Analia mpaka nyumba sita watu wanasikia. Hata Bibi Khadija niliwahi kusema mara nyingi, kugeuka kitandani alikuwa lazima aombe ruksa, tena kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi, ya Rasulullah, nimechoka, naomba nigeuke. Wake zetu sio wanapinduka kama pipa la petroli hadi nyumba ya tatu mtu tu. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo, na Mtume amemkuta Bibi Khadija ana mali. Hakuna hata siku moja Bibi Khadija alifunua mdomo kumsimanga Mtume Muhammad. Oa mwanamke wa Nzega umkuta na miliki meza la papai na parachichi, uone atakavyokuendesha. Niache, umenikuta huna lolote, mwanaume suruali wewe, niache. Halo, mtatuua. Muda ni kidogo, leo tumeambiwa tunasalimia, nimalizie.
Hii ni Mtoro TV.